Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, uketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa kutupatia nafasi hii tena, jina lako litukuzwe. Masaa haya Bwana, mtazamaji na msikilizaji wanapoenda kusikia somo hili, wasaidie wakaweze kusikia na kuelewa na kujifunza na kufanyia kazi kabla hatujachelewa. Kuwa pamoja naye tokea mwanzo wa somo hili hata mwisho, kwani tumeomba na kuamini kuwa utakuwa pamoja naye kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Bwana ni mwema wakati wote. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, karibu tena katika kipindi hiki katika chaneli yetu ya The Signal For Flight TV ambayo umeendelea kubarikiwa na masomo mengi ambayo tumekuwa tumetoa, na leo karibu tena kwa somo ambalo tuliahidi kwamba tutalitoa, kwamba nani anatakiwa ana sifa sasa za kuweza kula zaka na sadaka. Na hili somo wengi wamehitaji tuweze kuliangalia na tutaliangalia mpendwa. Na somo la leo tu nitaweka wazi kwamba wachungaji wengi leo hawana sifa za kula zaka na sadaka. Na mpendwa, naomba twende vizuri kabisa, nisikilize kwa umakini, weka usikivu wako, usishie njiani tu. Weka usikivu wako, tutaendelea, tutaona mambo mengi ambayo tutayaona katika somo hili, kwamba leo wachungaji wengi asilimia kubwa hawana sifa ya kula zaka na sadaka. Na wewe ambaye utaendelea kuwasapoti, basi tutaenda kuona kwamba hata wewe utakuwa ni kama umepoteza pesa yako. Na mpenzi mtazamaji, tutaanza kabisa katika kitabu ambacho wamekuwa wakikitumia sana, na tunapokuwa tunaenda makanisani wengi huwa wanakisoma hiki kitabu, lakini huwa hawatafakari au hawapewi tafakari kubwa. Kwa mfano, kitabu ni cha Malaki 3 mstari ni wa 10, ndilo fungu ambalo limezoeleka sana huwa tukilisoma kuhusiana na habari ya zaka na sadaka. Anasema fungu la 10, tukianzia mstari wa 8, anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Fungu la 9 anasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Fungu la 10 anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Sasa wapendwa, fungu la 10 hili ndilo limekuwa likitumiwa sana kuhusiana na habari ya utoaji, na watu wakisomewa tu hapo basi wanakuwa hawatafakari zaidi. Lakini mpendwa mtazamaji, leo tutafakari kidogo. Mungu anaposema kwamba leteni zaka kamili ghalani, lazima tuanze kuwaza kwamba ghalani ni wapi. Natumaini msikilizaji sasa umeanza kuona kwamba ni kitu gani hiki tunatakiwa tukione. Ghalani kwanza ni wapi? Leteni zaka kamili ghalani. Haya, twende basi na maana ambayo wengi wanaichukulia kwamba ghalani ni nyumbani mwa Mungu. Kwa Mungu tupeleke ambapo Mungu anapewa sifa na heshima na kila kitu. Sasa twende kwamba leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Maana yake ghala sasa hazina katika nyumba ya Mungu. Sasa hebu twende taratibu sasa hapa kwamba chakula ni kitu gani? Chakula ni nini? Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, tunafahamu kwamba chakula kuna chakula cha kimwili na chakula cha kiroho. Sasa wengi wamekuwa wakibezi sana kwenye habari ya chakula cha mwili, lakini wamesahau kabisa chakula cha kiroho. Sasa Mungu anaposema kwamba leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula, ili kiwemo chakula wapi?
kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Sasa chakula kipo aina mbili wapendwa, kuna chakula cha kimwili na chakula cha kiroho. Sasa ukirudi leo, sitazungumzia sana kwamba kwa sababu ni somo ambalo limefundishwa kwa muda mwingi, zaka ni asilimia ngapi na sadaka inakuwaje, kwa sababu wengi tunavyofahamu na tumekwisha kusoma, na hilo sitalikazia sana kwa sababu wachungaji wamelihubiri sana. Kati ya fundisho ambalo wamelihubiri sana, japo kuna vitu ambavyo ndio wanaviingiza ambavyo sio sahihi, lakini kuhusiana na zaka ni 1 ya 10 limehubiriwa sana, wala halihitaji mahubiri tena mengi, maana ndio limebaki kuhubiriwa sana. Lakini tunapozungumzia sadaka tunajua kwamba ni upendo. Sadaka inaonyesha upendo wa mwanadamu kwa Mungu. Maana yake sadaka, mtu anatoa sadaka inaweza ikazidi zaka. Kwa hiyo hilo tunafahamu kwamba mtu anaweza akatoa sadaka chochote alichonacho, hata kama akatoa vyote alichonavyo. Kwa hiyo hiyo haina kipimo. Huwezi ukapimiwa kabisa kwamba hapa wakati inapimwa na upendo wako kwa Mungu unayemwabudu, na ndio maana mwingine anaweza akatoa kabisa vyote, na ndivyo inavyotakiwa tutoe vyote tuvikabidhi kwa Mungu. Lakini pia tumekuwa tukiona dunia na yani vitu vyote, mali zote ni za Mungu. Sasa leo tuangalie kwamba huyu anayekuwa na sifa za kula zaka na sadaka ambao ni wachungaji leo, tuone kwamba je, hawa wachungaji wana sifa kweli za kula zaka na sadaka? Na mpendwa, lazima hapa tuwe makini tuweze kuangalia sifa za hawa wanaotakiwa kula zaka na sadaka. Na leo nitatembea sana kwenye roho ya unabii ili tuweze kuangalia Mungu anasema nini katika roho ya unabii. Basi twende kabisa katika kitabu kile ni cha, twende tukaangalie nabii anasema nini kuhusiana na wanaotakiwa kula zaka na sadaka. Kitabu ni cha Manuscript Release Volume 1, ukurasa wa 189. Nabii anasema watumishi wa Mungu ni wachungaji wake waliowekwa naye kulisha kundi lake. Umeona hapo? Kulisha kundi lake. Zaka ni riziki yake kwa kuwaruzuku, na anapanga kwamba itachukuliwa kuwa takatifu kwa kusudi hili. Umeanza kuona kusudi kwanza la zaka ni nini? Kuwaruzuku wachungaji. Umeona? Alafu sasa wachungaji wakisha ruzukiwa na ile zaka, wao sasa wanaenda kuwajibika kutoa nini? Naomba sasa twende vizuri, kwa sababu sio tu kula, anakula anaondoka. Akisha kula inasababisha kitu gani, au yeye anaendelea anafanya nini? Sasa twende taratibu. Sasa katika kitabu hiki ni cha twende tuangalie sasa kwamba kazi hii ya zaka inafanya nini ili kuwezesha hawa wachungaji. Sasa kitabu ni cha Testimony for the Churches volume 1 ukurasa wa 261 aya ya 3. Naomba usikilize hapa. Anasema itakuwa ni sera mbovu, sikiliza kwa makini, itakuwa ni sera mbovu kusaidia kutoka kwenye hazina ya Mungu wale ambao hakika wanaoafifisha na kuumiza kazi yake na wale ambao mara zote wanashusha kiwango cha Ukristo. Tulia hapo. Itakuwa ni sera mbovu kutoa kwenye hazina, yani uchukue pesa. Kumbuka fungu lilikuwa linasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula. Maana yake kwamba zaka inapopelekwa, mchungaji anapoipokea, maana yake baada ya hapo lazima aweke kweli chakula. Neno la Mungu kweli lihubiriwe la kweli. Tutaona hilo neno la kweli ni la wakati gani. Weka hapo mstari, pigia mstari, maana tutaenda kuzungumzia kitu kinaitwa ukweli wa leo. Yaani maana yake mchungaji lazima ajue kuna kitu kinaitwa ukweli wa leo. Ni kweli kwenye Pambano Kuu tuliona kwamba kulikuwa na ukweli wa leo nyakati za Luther, kama unakumbuka mpenzi mtazamaji, kulikuwa na nyakati ukweli wa leo zamani hizo, hata kipindi cha kina Danieli na wengine huko Wana matengenezo hawa. Kulikuwa na ukweli wa leo wa wakati huo. Lakini na leo mpendwa, tunapoishi dakika hizi za mwisho, kuna ukweli wa leo wa siku hizi. Kwa hiyo lazima mchungaji wa kweli ajue kwamba kuna ukweli wa leo. Kama hahubiri, sikiliza kile tutakachoenda ukiona mbele ya safari. Sasa sikiliza, anasema kuna ole za kutisha. Hiyo ilikuwa ni testimony tuliyoisoma, Testimony volume 3. Maana hiyo aya unavyoona hapo, hiyo yenye maandishi mekundu ni volume 3 ukurasa wa 553, aya ya pili. Lakini hii tuliyoisoma ndio ilikuwa hiyo ya 553 aya ya pili kama unavyoiona hapo. Maana yake hiyo tuliyotaja Testimony volume 1 ndio tunaisoma hapo chini kama unavyoona hapo kwenye maandishi meusi. Anasema kuna ole za kutisha kwa wale wanaohubiri kweli lakini hawajatakaswa nayo. Pia wale ambao wanaruhusu kupokea na kuwahudumia wachungaji waovu kwao katika neno na mafundisho. Sikiliza, kuna ole kwa wale ambao wanawahudumia wachungaji wanaotoa pesa zao kuwasapoti, alafu muda huo wale wanaosapotiwa hawajatakaswa na ile kweli wanaodai kuihubiri. Na nitaenda kukuonyesha wapendwa, nitaenda kukuonyesha bila kificho, kwa sababu leo watu wa Mungu hawatakiwi kuogopa. Tutaitaja dhambi kwa jina lake, maana hitaji kuu kubwa la ulimwengu ni hitaji la watu ambao watakaosimama imara kuitaja dhambi. Hawaogopi kuitaja dhambi yao pamoja na ya wengine. Lazima wahubiri chochote, sio kwamba wao wanafunika vile ambacho hawatendi. Sasa sikiliza, kwa hiyo ole za kutisha zipo kwa wale ambao wanahubiri kweli lakini hawajatakaswa kwazo. Tutaenda kuangalia sasa wachungaji leo wanahubiri nini na Mungu anasema nini. Sikiliza, tutembee kwanza kwenye nukuu, alafu nitakuonyesha. Kitabu ni cha Review and Herald iliyoandikwa Aprili 20 mwaka 1995. Paragraph ni ya 6 kutoka chini, ndio maana nimekuwekea 6 nyuma ya review pale, maana yake ni chini, uanzie chini utoke, ndio paragraph ya 6 au aya. Anasema kazi ya bidii sana inapaswa kufanyika sasa katika kutangaza ujumbe wa ukweli wa leo. Mpenzi mtazamaji, pigia mstari hilo neno ukweli wa nini wa leo. Narudia tena, anasema kazi ya bidii sana inapaswa kufanyika sasa katika kutangaza ujumbe wa ukweli wa leo. Ukweli wa leo. Pigia mstari tena mpenzi mtazamaji neno ukweli wa leo. Anasema kila sauti sasa inapaswa kuendana. Kila muumini anapaswa kuungana kuhamasisha utii wa sheria iliyotangazwa pale Sinai. Anasema tuungane na malaika wa mbinguni katika kuwasilisha kwa watu wetu katika kila mahali umuhimu wa kutoa kwa uaminifu zaka na kuzileta kwa Bwana zawadi huru na sadaka. Sasa sikiliza, zaka na sadaka hapa zinaenda kutumika kwa wale wanaohubiri ukweli wa leo. Ukweli wa leo lazima uhusianishiwe na matukio yanayoenda kufunga historia ya ulimwengu huo. Sasa leo tutaangalia kwamba wachungaji wengi wanahubiri lakini hawahusianishi hivyo vitu. Imekuwa ni nadra sana kuwaonyesha watu muungano wa kanisa na ulimwengu, muungano wa viongozi wa kanisa na ulimwengu. Tutaenda kuangalia. Acha kwanza tutembee kwenye nukuu, alafu uje uone kwamba je, wanastahili kula zaka na sadaka au hawastahili. Na wewe kama unaendelea kuwasapoti kama tulivyosoma pale kwenye nukuu kwamba kama utaendelea kuwasapoti au kutoa kwenye hazina yako kuwasapoti, maana yake na wewe utajumlishwa humo humo. Sikiliza, naomba twende taratibu, tutembee kwanza kwenye nukuu, maana wengi wanaposoma tu Malaki 3, leteni zaka kamili ghalani. Huku ghalani ni wapi? Huku kwenye nyumba ya Mungu ni wapi ambako kweli inapatikana ya leo? Alafu nitakupa challenge kwanza, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nitakupa challenge moja tu kwamba je, Yesu alipokuja, sikiliza kwanza, tunaendelea, sikiliza. Yesu alipokuja aliukuta uongozi kabisa wa makuu wa makuhani, wale waliokuwa wanastahili kula zaka, aliwakuta Walawi, kama alivyokwisha kutangulia kueleza. Sasa nikuulize swali, Yesu baada ya kukuta machafuko alipochukua wanafunzi 12, maana wanafunzi 12 wapendwa, walitolewa huko kabisa mbali, sio viongozi wale waliokuwa kanisa, walichukuliwa mbali. Sasa swali nitakuuliza, alipoandaa wanafunzi 12 walikuwa wanapeleka zaka na sadaka wapi? Nadhani umeanza kuona hiyo challenge kidogo. Anza tu kwenda. Alafu naomba tu tujue kwamba Yuda alikuwa na cheo gani katika lile grupu la wanafunzi 12. Maana hata wengi leo ukiuliza Yuda alikuwa na, wanakwambia mtunza hazina. Alafu ukimuuliza kama Yuda alikuwa mtunza hazina, kwa nini Yesu hakwenda kupeleka sasa kwa makuhani? Kwa nini Yesu ajichukulie uamuzi wa yeye mwenyewe kuanza kutumia pesa na sio kuzipeleka kule Yerusalemu? Umeanza kupata picha. Sasa twende taratibu ili tuone kwamba watakaoenda kuimaliza kazi ni wale watakaokubali kuhubiri ujumbe wa leo, ukweli wa leo, ambao kama Yesu alivyowatafuta wanafunzi 12 ambao watakaoenda kuhubiri ujumbe wa leo ndio walikuwa na sifa za kula kutoka kwenye hazina ya Mungu. Sikiliza, twende taratibu, utaweza kuelewa mbele ya safari. Sasa sikiliza, tuendelee kuona kwamba Mungu anatoa maelekezo kuhusiana na huduma ya zaka na sadaka. Sikiliza, kitabu ni cha Early Writings au maandiko ya awali. Maandiko ya awali ukurasa wa 50 aya ya kwanza. Kwa nini natembea sana kwanza kwenye roho ya unabii? Kwa sababu fungu moja limeelezewa kwa namna tofauti, na mwisho watu wameendelea kusapoti, wanasapoti uasi. Sikiliza kwa makini. Aya ya kwanza, maandiko ya awali, anasema ukurasa wa 50, Yesu mwenye kuteseka, upendo wake wa kina hata kumpelekea kujitoa uhai wake kwa ajili ya mwanadamu uliinuliwa tena mbele yangu. Huyu ni nabii anasema uliinuliwa tena mbele yangu. Pia maisha ya wale wanaojidai kuwa wafuasi wake ambao walikuwa na mali za ulimwengu huu, lakini walizichukulia kuwa ni kuu sana kusaidia kazi ya wokovu. Malaika alisema watu kama hawa wanaweza kuingia mbinguni? Yaani wale waliopewa mali, lakini zile mali wanazitumia kwenye mambo ya ulimwengu. Nitaenda tu kuonesha, tutaenda kuangalia leo, tutaangalia viongozi. Hata video iliyopita tuliangalia kwamba viongozi wa kanisa walienda kuwa wanasupport kwenye masuala ya ecumenism, mamiungano yale ya kipagani ya Kikatoliki, majumuiya wanaenda kusapoti pesa za Mungu. Tulia, utanielewa, utaelewa Mungu anachoenda kufundisha hapa. Sikiliza, anasema hivi, malaika alisema watu kama hawa wanaweza kuingia mbinguni? Hebu sikiliza, malaika mwingine akajibu, hapana, hapana, hakuna, hakuna. Wale ambao hawana nia na kazi ya Mungu duniani hawawezi kuimba wimbo wa upendo ukomboao kule juu. Sikiliza aya ya pili, anasema, sikiliza hapo hapo aya ya pili, endelea, maandishi ya blue. Niliona kwamba kazi ya Mungu imekuwa ikikwama. Niliona kwamba kazi ya Mungu imekuwa ikikwama na kudhalilishwa na wale ambao hawana ujumbe kutoka kwa Mungu. Sikiliza. Niliona kazi ya Mungu imekwama na kudhalilishwa na wale ambao hawana ujumbe kutoka kwa Mungu. Sasa swali, leo wachungaji wetu wana ujumbe? Utashangaa kila siku kanisani unaenda, ndio tumekwisha kuona video pale, maokoto.
Mimi niko hapa kusimama kuwatia moyo, nendeni mkalete maokoto yako hapa.
Wachungaji wanasema tuleteni maokoto. Eti mtu anatoa pesa kumsapoti mtu anayehubiri maokoto.
Ala,
Anataka tu maokoto ila ukweli haumo. Sikiliza, maokoto ila ukweli haumo.
hii dini inaendana na maokoto. Dini hii ni ya maokoto.
Lugha ya mtaani hii.
Nenda ukasali na utoe zaka na nini na sadaka, na huwezi ukatoa zaka na sadaka kwa maneno, ni kwa maokoto.
Lakini wanahitaji kula, alafu ukweli hauhubiriwi. Ukweli wa nini? Wa leo. Na mpendwa, utaangalia kwamba leo makanisa mengi watu wanaenda kanisani wanarudi na ukame wa kiroho, hawaelewi, hawaelewi.
Nimeipenda sana hii lugha, maokoto. Tunataka wanawake wenye maokoto. Amen.
hata kinachoujia ulimwengu wapendwa. Sasa hebu jiulize, kama tu hatuelewi kinachojia ulimwengu, viongozi waliokabidhiwa kutuelewesha, viongozi waliokabidhiwa kutuonyesha njia, wenyewe tu hawaelewi. Kumbuka Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo kwamba ukiongozwa na kipofu, waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu. Kipofu akimwongoza kipofu mwenzie, wote watatumbukia shimoni. Viongozi wote ambao hawajui ukweli wa leo, hawajui tumefikia wapi, matukio yanaendelea kutukia, Ukristo unazidi kuunganishwa na upagani, watu wa Mungu wanazidi kuletewa mafundisho maovu, lakini viongozi wanachekelea, wanajiungamanisha na ulimwengu. Na leo kuona kwamba viongozi leo wa kidini wanaungana na viongozi wa kiserikali ambao wanamkataa Mungu, wanashirikiana nao. Tutaenda kuiangalia hayo. Sikiliza. Kwa hiyo wote ambao wanao sapoti hawa wanaenda kuangamia pamoja na wao. Sikiliza, watu kama hao, Roho ya Nabii nasema watakuja kutoa hesabu ya kila dola walioitumia kusafiri ambako haikuwa wajibu wao kwenda. Watatoa hesabu. Kiongozi wa dunia, wa rais anatoka rais labda kwa mfano Ted Wilson anatoka Marekani anakuja Tanzania, alichokileta ni nini? Sio ukweli wa leo ambao umeletwa kabisa kuonyesha watu pambano lilivyo kali. Marekani wapendwa, inanyanyua mkono wake kuvuka shimo kubwa kwenda kuungana na upapa. Ted Wilson yuko kule, lakini anakuja Tanzania, haleti kile kinachoendelea kule. Ukweli wa leo haupo. Marekani mpaka sasa ilipofikia, mpaka akina Donald Trump ambao wanaenda kutimiza sa agenda kuunganisha eti kuunganisha kwamba tunamrudia Mungu, serikali inamrudia Mungu, lakini kiongozi anatoka Marekani kwenye hayo matukio anakuja huku hana ujumbe wa kweli wa leo. Mpendwa, kama utaendelea kuwasapoti unapoteza muda. Na hili hatutaogopa wapendwa, kwa sababu wengi wamefichwa hizi kweli kwa mgongo wa dini. Yaani ni sawa na historia ya kipagani inavyofundisha watu kwamba dini ililetwa ili kumteka tu mwanadamu. Kwa hiyo hayupo Mungu, ni hofu tu iliwekwa ili mwanadamu aweze kutawaliwa na hawa wazungu. Umeona hicho kitu? Ajenda za siri za majasusi ndio leo zinaendelea ndani ya kanisa. Inatumiwa tu, oh, usiseme wapakwa mafuta au usimtaje kiongozi huyu mpaka mafuta. Kwa hiyo watu wananyenyekea, oh, tutoe, leteni zaka, hamtaokolewa jamani, leteni zaka. Watu wanapeleka. Waza, oh, hatutaokolewa. Kumbuka, hatuzungumzii wewe uile zaka wala sadaka, iko pale pale, ina matumizi yake, tutaenda kuangalia, ila unakoipeleka siko sahihi. Wewe na mimi ambao kama hauhubiri ukweli wa leo, hauna sifa za kula sadaka, unatakiwa itoe kama inavyotakiwa kwa wale wanaohubiri. Ndio kazi yake, sio wewe uile tena kwa sababu wao wanatenda uovu. Na watu wametumia nukuu hapa vibaya kwamba Ellen amesema kwamba kama usiulie usinanii, angalia inavyotumika. Wapendwa, hiyo nukuu imefuatiliwa kabisa kiukweli, ukifuatilia inavyotumika ndio hivyo unakuta hovyo, kama Roho ya Unabii inavyosema. Kwa hiyo nukuu iko sahihi. Watu wanatoa nukuu wanasema kwamba Ellen Yona ameandika hapa kwamba hata kama ijalishi pesa yako inatumika vibaya, ila nenda ulalamike kwa viongozi waangalie kwamba inakuwaje. Hilo limekwisha kufanyika. Pesa wanaoitumia, wanaopewa, wanaenda kutumia kwenye mambo ambayo hayaleti ujumbe wa leo. Wewe mwenyewe ni shahidi, unakoenda unabii unahubiriwa siku ngapi? Kama sio miunganiko ya ajabu. Wengine mpaka wanasema siku hizi tunasali na Waislamu. Na angalia hata mfungo huu wanasema wamejiandaa kusapoti chakula. Yaani wapendwa, wanaangalia miunganiko ila hawajui ajenda za siri ziko nyuma, kwa sababu hauwezi kuongoa ulimwengu kwa kujifungamanisha nao. Roho ya unabii nasema hatuwezi kuuongoa ulimwengu kwa sisi kwenda kuungana na ulimwengu Kwa sababu ukifanya hivyo ulimwengu utakuvuta. Sikiliza, Tuendelee uone kwamba nini kinachoendelea na Mungu anaelekeza nini. Mpenzi mtazamaji, kuwa tu msikivu, utaenda kupata vitu vingi ambavyo vitakusaidia, vitanisaidia kabla hatujachelewa. Sasa sikiliza, anasema tumeshasoma, niliona kwamba kazi ya Mungu imekuwa ikikwama na kudhalilishwa na wale ambao hawana ujumbe kutoka kwa Mungu. Watu kama hao watakuja kutoa hesabu ya kila dola walioitumia kusafiri ambako haikuwa wajibu wao kwenda, kwa sababu pesa hizo zingesaidia katika kazi ya Mungu. Na kwa kukosekana kwa chakula cha kiroho, sikiliza, sikiliza hapo, na kwa kukosekana kwa chakula cha kiroho ambacho kingetolewa kwao na wale walioitwa na Mungu na wajumbe waliochaguliwa, kama wangekuwa na pesa roho zingekonda na kufa. Niliona wale waliokuwa na nguvu za kufanya kazi kwa mikono yao na kusaidia kazi, nao walikuwa wana hatia kwa ajili ya nguvu zao, sawa na wengine ambao walikuwa na mali. Nisikilize mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, unajua hizi kweli tunazihubiri wapendwa, katika mazingira ambayo hata ukiambiwa unashangaa, lakini tunafanya kwa sababu Mungu ametuita kufanya kazi hii, lakini watu hawataki kusapoti hizi kazi. Mpenzi, nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, kama hautasapoti kazi ya Mungu, watu wa Mungu wanahangaika katika mazingira mbalimbali kupeleka ukweli wa leo, na wewe hauwasapoti. Mpenzi mtazamaji, pesa yako utaenda kuitolea hesabu siku ya mwisho. Na wachungaji waliokuwa wanakudanganya danganya kwamba lete tu utabarikiwa, toa utabarikiwa, wapendwa, hautakuja kuwaona tena, wataangamia, utaangamizwa pamoja na wao. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa kuangalia nani anahubiri ukweli wa leo, sio tu anahubiri ukweli wa leo. Nani anahubiri ujumbe kweli wa mwisho wa rehema, wa kuwaongoa watu kutoka katika maovu haya, wa kuandaa watu katika dhiki inayokuja mbele ya safari. Hao ndio wanatakiwa walipwe kutoka kwenye hicho ambacho wewe Mungu amekuelekeza ni zaka na sadaka, ndio wasapoti. Watu wanaohubiri wanawaandaa watu. Sasa hivi kwa mfano kuna ujumbe wa tokeni mijini, yaani wachungaji wamekaa kabisa kwa raha mstarehe, watu hawaambiwi hata kwamba kuna habari ya tokeni mijini, wanaambiwa kila siku twendeni mjini, Twendeni mjini, eh? Wanaenda mjini, wanasema tutatoka sheria ya Jumapili ikitangazwa ndo tutatoka, taabu ikianza ndo tutatoka. Wapendwa, umedanganyika. Watu hawajiandaa, eti vita inatokea ndo unaenda kwambia tukatengeneze silaha. Ni uongo mkubwa wa viongozi hawa ambao wamedanganyika. Ni propaganda za majasusi waliofundishwa namna ya kudanganya na mwovu shetani, na ndio maana wanakudanganya kwa hekima ndogo ambayo ikilinganishwa na hekima ya Yesu inafunuliwa wazi kabisa kwamba huu ni udanganyifu. Ndio maana wapendwa, imeandikwa itakuwa silaha kubwa sana kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo watu wanadanganywa kwamba utatoka kipindi bado, msiwatishe watu, msiwatishe watu, msiwatishe, muda bado. Wapendwa, hawa viongozi ni vipofu wa vipofu na atakayewafuata wapendwa anaenda kuangamia. Tutasoma, maana huu sio muda wa kuogopa wapendwa. Kama ukiogopa tu unaenda kuangamia. Sikiliza, nabii anasema anasemaje? Ukurasa wa 50 aya hiyo hiyo ya kwanza, tuangalie hapo maandishi meusi. Anasema nabii, niliona kwamba kazi ya haraka. Sikiliza mpenzi mtazamaji, anasema niliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa akifanya duniani ingefungwa punde katika haki. Tulia. Anasema na wajumbe wanapaswa kwenda kwa kasi. Na wajumbe. Nini maana ya wajumbe? Wale waliotumwa, wale waliopewa ujumbe wa leo wa wakati huu. Anasema na wajumbe wanapaswa kwenda kwa kasi katika njia ya kutafuta kondoo waliotawanyika. Malaika alisema, nabii anasema, je, wote ni wajumbe? Mpenzi mtazamaji, sikiliza hilo swali. Malaika akauliza, je, wote ni wajumbe?
Sikiliza majibu. Malaika mwingine akajibu, hapana, hapana, wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Aha, kumbe wajumbe wa Mungu wana ujumbe, wana ukweli wa leo, wana ukweli wa wakati huu. Sikiliza, kama kweli wachungaji wetu wana ujumbe, sikiliza sasa. Kwa mfano nakupa. Kwa mfano leo, sikiliza, kwa mfano kuna ujumbe wa matengenezo ya afya ambayo umetolewa na Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu wanaoishi nyakati za mwisho, wanaoingia na Kristo, walioingia na Kristo katika chumba cha patakatifu papatakatifu kwa ajili ya huduma ya utakaso, kufutiwa dhambi, upatanisho. Wapendwa, kuna ujumbe wa afya ambao leo wachungaji, wapendwa, tutaenda kuangalia kwa ufupi na tulikucha kusoma ya masomo, lakini leo wachungaji hawahubiri ujumbe wa matengenezo ya afya, na nataka nikwambie wote ambao wachungaji hawahubiri ujumbe wa matengenezo ya afya hawataokolewa. Sio mimi niliyesema, tutaenda kusoma. Leo wachungaji wengi, ukitaka ujue mchungaji wa kweli, mpime kwenye matengenezo ya afya. Leo hata ukiwaambia matengenezo ya afya mengi yapo mengi, lakini wamekataa. Swala lilio limekuwa kelele sana ni masuala ya matengenezo ya afya, hasa ulaji wa nyama. Leo ukizungumzia masuala ya ulaji wa nyama yameleta yani yameleta shida kweli, na kumbe shida ni viongozi hawa hawastahili kula zaka na sadaka, mpendwa, kama bado hawafanyi matengenezo na hasa wanakula nyama. Sikiliza nikuonyeshe, usije ukasema ho, mbona hiyo mimi nilikuwa siifahamu. Sasa uifahamu, ujue kwamba wachungaji wote ambao bado wanaendelea kuharibu miili yao kwa kuwapatia na watoto wao vyakula hivyo vibovu hawataokolewa, na kama hawataokolewa basi wanaandaa wengine wasiweze kuokolewa. Sikiliza, kitabu ni cha Counsels on Diet and Food. Hebu sikiliza tu hiki kitu kinasema hivi ukurasa wa 100. Tuanze kwanza Counsels on Health, matengenezo juu ya afya, ushauri juu ya afya. Anasema yafaa matengenezo makubwa zaidi yaoneka, ni ukurasa wa 575 ya pili. Yafaa matengenezo makubwa zaidi yaonekane miongoni mwa watu wanaojidai kutazamia kutokea kwa Kristo upesi. Sikiliza, kumbuka tumezungumzia ujumbe wa leo. Maana yake ujumbe wa leo ni wa watu wanaotazamia marejeo ya Kristo hivi karibuni, soon, kwa haraka. Sikiliza, anasema yafaa matengenezo makubwa zaidi yaonekane miongoni mwa watu wanaojidai kutazamia kutokea kwa Kristo upesi. Matengenezo ya afya ni health reform, hayana budi kufanana miongoni mwa watu wa kanisa letu, kazi ambayo haijapata kutendeka. Kuna wale ambao yapasa kuamshwa waione hatari ya kula nyama, ambao wangali wakila nyama ya wanyama, na kwa njia hiyo kuihatarisha hali ya afya ya mwili, akili na ya kiroho. Wengi ambao hivi sasa wameongoka nusu tu juu ya jambo hili la kula nyama watawaacha watu wa Mungu wasifuatane nao tena. Leo ukiwaambia wachungaji ni kula kwa, oh, unajua Mama White anashauri inatakiwa ipike vizuri nyama. Hao wachungaji ni waongo. Sikiliza mpenzi mtazamaji, Counsels on Diet and Food ukurasa wa 383 aya ya kwanza anasema wale ambao hujidai kuliamini neno la kweli yawapasa kuzilinda kwa uangalifu nguvu za mwili na za akili, kusudi Mungu na kazi yake asidharauliwe kwa njia yoyote, kwa maneno yao wala kwa matendo yao. Mazoea na desturi havina budi kuwekwa chini ya mapenzi yake Mungu. Yatupasa kuangalia sana chakula chetu, na alionyeshwa dhahiri kuwa watu wa Mungu, narudia, watu wa Mungu, watu wa Mungu, underline hilo neno, watu wa Mungu, yawapasa kusimama imara kupingana na ulaji wa nyama. Wewe ni mtu wa nani? Wewe mchungaji ni mtu wa nani? Kama hahubiri hivi, wewe ni kibaraka wa upapa. Maana ni upapa tu ambao unatoa nguvu zake kwa joka kuja kuwafanya watu wasiweze kufata sheria za Mungu.
Sikiliza, anasema je, Mungu kwa miaka 40, nabii anasisitiza, angewapa watu wake ujumbe kwamba ikiwa wanataka kuwa na damu safi na akili timamu, wanabudi kuacha kutumia nyama, hali ya kinyama kutiwa nguvu na hali ya kiroho kudhoofishwa. Sikiliza, unajua watu wanapuzia sana swala la nyama. Nyi wapendwa, usipuuzie kila sentensi ya Mungu. Yaani ukisikia tu kwamba akili inaharibiwa, damu inakuwa chafu, Mpendwa, ujue kabisa ni kwamba akili inaenda kuharibika. Na ndio maana mchungaji ambaye haihubiri kweli muangalie sana, ndio muangalie mezani kwenye ulaji, wanagombania minofu ya nyama. Akifika kwenye makambi asema mnichinjie kuku, watu wanachinja si ng'ombe si nini. Kwa hiyo kuna upofu mwingi wa kiroho. Na kumbuka, unapovunja maelekezo tena hadharani, kumbuka unafungia nuru zaidi. Tumekwisha kusoma haya wapendwa, nafanya tukurudia. Ukifungia ujumbe wa matengenezo ya afya, umefungia kuelewa kweli zingine. Sikiliza, watu wa Mungu, tumeitwa tuziseme hizi kweli bila woga. TSDF, Testimony Studies on Diet and Food, ukurasa wa 75 ya pili anasema asiwepo hata mmoja wa viongozi wetu atakayeonyesha mfano mwovu kwa ulaji wa nyama. Hebu angalia wachungaji wangapi wanakula nyama. Hebu wewe uliza tu hata mchungaji wa mtaa wako kama hali nyama. Lakini nukuu hii anayosema kwamba kanisa la Mungu msingi wa 18 karama ya unabii Ellen G. White ni nabii wa kanisa la Mungu, lakini njoo kwenye maelekezo haya. Wainjilisti wanauza hivi vitabu, lakini ni vipofu wa vipofu. Ewe mwinjilisti unayepata hili somo, jua kabisa kama hauishi haya, kama hufundishi haya yaliyoandikwa kwenye vitabu unavyoviuza, wewe ni kipofu. Mungu akufumbue tu upofu. Ndio maana ujumbe wa malaika, ujumbe wa Laodikia, ujumbe wa kanisa la Laodikia anasema kwamba nakupa shauri leo ununue kwangu. Twende tuisome kwanza Ufunuo 3. Nataka tuangalie kwamba tuone ujumbe wa Laodikia hapa. Anapewa ujumbe gani anapoitwa sasa? Anapewa shauri. Ufunuo 3 mstari wa 17 anasema, kwa kuwa asema mimi ni tajiri, nimejitajisha. Oh, tuna roho ya unabii, tuna nini, kila kitu, tuna mafafanuzi mengi. Sikiliza, anasema wala sina haja ya kitu. Ona, anasema mimi na roho ya unabii, sihitaji kufundishwa na roho ya unabii. Sikiliza, anasema wala sina haja ya kitu, nawe hujui. Yesu anasema nawe hujui msabato, nawe hujui mwinjilisti, nawe hujui mbajo, hujui nini? Sikiliza, anasema hivi, hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Mungu anaonyesha kabisa kwamba uko uchi. Uchi maana yake nini? Hauna Yesu. Maana uchi unastiriwa na mavazi, na mavazi ni tabia ya haki ya Kristo. Kwa hiyo kama tukiwa hatuna tabia ya Kristo, kutoa ujumbe kama Kristo aliyoutoa, kuhubiri habari ya Marko 1:14, kuambia kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, masuala ya mwisho, muda, maana yake hahubiri ujumbe. Sikiliza mpenzi mtazamaji, sasa anatoa shauri nini? Sikiliza wapendwa, shauri ambalo Mungu analitoa hapo. Weka jina lako hapo mpendwa, jiweke hapo ili ujue kwamba kweli kwamba unahitaji, ninahitaji matengenezo ya kweli. Dakika hizi za mwisho anasema hivi, fungu la 18, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka, macho yako upate kuona. Wapendwa, tununue kwa Yesu Kristo dawa. Kama unaendelea kusapoti hawa viongozi walioasi, mpendwa, unapoteza muda, unapoteza pesa yako, Ni heri ukasapoti kazi ya Mungu, ni heri ukasapoti vitabu vya uokovu vinavyoenda kuokoa, Pambano Kuu original. Hii na yenyewe wapendwa, nimeisema, nitaendelea kuisema. Tunakuja na somo la kuiangalia Pambano Kuu vizuri, maana tunaletewa tu vitabu ambavyo ni vya ajabu ajabu, Tumaini Kuu, wakati Mungu anataka tusambaze Pambano Kuu kwa ulimwengu wote. Hilo tutalipitia. Uwe mvumilivu tu mpendwa, tunaandaa vizuri. Tuombeeni tu wapendwa, tumejitoa kwa ajili ya hii kazi kwa neema ya Kristo Yesu. Kwa hiyo wapendwa, tusiponunua dawa ya macho kwa Kristo hatutaweza kuona. Sikiliza aya ile ya TSDF inaendelea, anasema hebu wao wachungaji sasa na familia zao waishi viwango vya juu katika nuru ya matengenezo ya afya. Viongozi wetu wasitie hali ya kinyama katika asili zao na za watoto wao. Sasa angalia leo wachungaji wangapi wanatia hali ya kinyama kwa watoto wao. Na ukishaweka tabia ile ya kinyama unakuwa kama mnyama. Maana yake hauwezi ukahubiri ukweli wa leo. Kwa hiyo leo makanisani hamna ukweli. Mtu anaenda kanisani na mpendwa, utaenda kanisani utarudi kama ulivyo. Yaani ungekaa usingekaa, unaona kama mbona tena? Wakati mwingine ndio unaenda kuharibiwa zaidi. Watu wa Mungu lazima waamke wapendwa. Sapotini kazi ya Mungu inayohubiriwa wakati wa leo. Umeona ministry fulani, watu kadhaa wanahubiri huko, watu ambao wanaupeleka ukweli wa leo. Yamkini wengine naweza nisiwajue, lakini yeyote anayehubiri ukweli wa leo msapoti huyo. Yaani maana mtu anahubiri ukweli wa leo, msapoti. Wapendwa, hii kazi inahitaji sapoti yenu, lakini wengi wamekumbatia pesa, wengi wameshindwa kutoa kwa ajili ya kazi isonge mbele. Wapendwa, mnaopata somo hili, sambazeni kwa watu kwamba zaka yako, sadaka yako lazima uipeleke ikasapoti ukweli wa leo wa wakati huu. Wapendwa, kama itakuwa ni vinginevyo, wapendwa, sadaka yako na zaka yako zinapotea bure. Wachungaji hawana ujumbe leo, wengi wao, na wachache waliopo ambao hata kama wanaijua kweli wamenyamaza kimya. Na wapendwa, tuzidi kuombeana, tutaendelea kuwafunua kadiri tunavyoona kwamba maonyo haya yanapotolewa hawataki kubadilika, na hadharani wanasema vitu vya ajabu. Sikiliza, nukuu inaendelea kusema, tuangalie hapa nabii anaelezea nini. Sikiliza, anasema kwa nini baadhi ya wachungaji wetu wanaonyesha kutopendezwa sana na matengenezo ya afya? Ni kwa sababu mafundisho katika kuwa na kiasi katika mambo yote yanapingana na desturi yao ya kujifurahisha wenyewe. Kwa baadhi ya maeneo hili limekuwa kikwazo kikubwa katika njia yetu ya kuwaleta watu kuchunguza na kufanyia mazoezi na kufundisha matengenezo ya afya. Anasema hakuna mtu yeyote anayepaswa kutengwa kuwa mwalimu. Sikiliza, wewe ni mwalimu, kama unakula nyama, kama hufanyi matengenezo mengine ambayo Mungu amekuelekeza, maana yake hufai kuwa mwalimu. Na hapa ndipo tukisoma tutajigundua kwamba kumbe hatufai kuwa walimu. Sikiliza, anasema hivi, sio maneno yangu mpendwa, ni maneno ninasoma. Sikiliza, anasema hivi, hakuna mtu yeyote anayepaswa kutengwa kuwa mwalimu wa watu wakati mafundisho yake au mfano wake unapingana na ushuhuda ambao Mungu amewapatia watumishi wake kuhusu mlo bora. Kwa maana hii italeta mkanganyiko, na ni kweli, kupuuza matengenezo ya afya kunamfanya mtu kutofaa kusimama kama mjumbe wa Bwana. To be like Jesus, kesha la asubuhi, kuwa kama Yesu, 291 aya ya 3 tumelisoma. Kwa hiyo mtu mchungaji, mwinjilisti, mtu yeyote, mwalimu anayepinga ujumbe wa matengenezo ya afya hafai kusimama kuwa mjumbe wa Bwana. Unaweza kuanza wapi imekataliwa hasa wachungaji wanaokula nyama na wasio wachungaji? Hii mtu ambaye anapuuza hiyo nuru hafai kuwa mchungaji, na kama hafai, kama unampa zaka na sadaka unapoteza, umetupa, imepotea hivyo. Ni heri ungenunua hata vitabu vikapeleka kweli ya Mungu, maana nabii amesema.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, sapoti yako inahitajika. Na wapendwa, unajua kuna watu wanafikiri kazi hii itakwenda kama yani kwa umaarufu fulani wa kidunia. Wapendwa, nataka nikwambie hata usipo sapoti hii kazi, kuna mtu mmoja, kuna watu wawili wataisapoti kazi ya Mungu. Nataka nikwambie itakwenda mbele kwa namna ya ajabu sana. Hata wachungaji wanaoizuia sasa hivi watashangaa kweli inavyozidi kupepea. Wachungaji, ona makanisani, hebu ona hivyo vitu vinavyotendeka, ona wasanii hao, ona wanaluka tu kwenye mimbari, ona hayo mambo yote, hebu yaone tu hayo, yaangalie vizuri, yatazame, wanacheza tu, wanafanya nini? Wachungaji hawayakaripii. Ona magwaride ya hovyo, staili za ajabu tumekwisha kuona, lakini wachungaji wanasapoti vyama hivi vya kijasusi. Yaani kimsingi viongozi wapendwa wameshaungana na ulimwengu. Wengi wanauliza tena kwamba wameunganaje na ulimwengu? Wapendwa, hamuoni kweli? Hatuoni kweli? Kumbuka, kanisa linapoacha ukweli linaenda kuandaa njia ya sanamu ya mnyama. Na sanamu ya mnyama tumekwisha kuzungumzia wapendwa, muungano wa kanisa pamoja na serikali zilizomkataa Mungu. Maana sasa hivi serikali zote zinaenda kumkataa Mungu kwa ajenda zao walizozipanga. Kwa hiyo ukisoma hizi ajenda vizuri, tusiishie juu juu tu wapendwa. Hizi ajenda zina mambo mengi ndani yake. Zina mambo mengi wapendwa, wachungaji waliotakiwa kufunua, lakini leo wachungaji wanaojiita, na kimsingi wanajiita kwa sababu Mungu hakuwaweka, kwa sababu Mungu kama hakukuweka basi utafanya kile ambacho umewekwa na yule aliyekufanya. Wengi wachungaji leo wanawekwa na majasusi. Tuliangalia hizo nukuu, sihitaji kuzirudia, tumeangalia kwenye masomo kadha wa kadha mengi wanawekwa. Wapenzi watazamaji, nataka niwaambie wa channel hii, nataka nikwambie kwamba matengenezo makubwa yanahitajika, na wale ambao kweli wanahitajika kuziongea hizi kweli wasiogope. Mungu anasema nini katika kitabu cha Prophets and King, Wafalme na Manabii, ukurasa wa 142 aya ya kwanza anasema Mungu anaita watu kama Eliya, Nathani na Yohana Mbatizaji, watu ambao watashika kazi yake ya kutoa ujumbe kwa uaminifu bila kujali mambo yatakayowapata. Haleluya mpendwa. Anasema watu watakaoinena kweli jinsi ilivyo kwa ujasiri, ijapokuwa itawagharimu vyote walivyo navyo. Mungu hawezi kuwatumia watu ambao ni woga, watu ambao wakati wa hatari wanaogopa kusimama imara kuitetea kweli. Wapendwa, Mungu anawaita watu kama Yohana Mbatizaji, sio wajumbe hawa eti mtu anahubiri net event, hata kutaja tu upapa ni mpinga Kristo, anaogopa. Wapendwa, kama tutaogopa hivyo hatutaihubiri kweli, kwa sababu tumejifungamanisha nao, tunahubiri jumbe laini laini. Mungu anatuita wapendwa, anahitaji majasiri hawa. Tuombe leo tuwe majasiri, watakaona kwamba matumizi ya zaka na sadaka ni hovyo, yanafanyika hovyo. Sadaka na zaka unazotoa zinaenda kununua magari. Mchungaji ana gari ya yani hela nyingi, ambayo hiyo hela aliyonunua inaweza ikagawa hata pambano kuu za 5,000 5,000 hata mkoa mzima, hata wa Mwanza. Wasabato wote, yani kwa uchache tulionao, yani gari moja lingenunua hata pambano kuu za 5,000 5,000 nyingi kupita maelezo. Lakini mchungaji eti amenunua, eti mchungaji ana mshahara mdogo. Ukiambia unajua wachungaji wana mshahara mdogo, mshahara mdogo huo unapataje gari kubwa la gharama yote hiyo? Na kama ni kwa kukopa, basi wale wanaowalipa hela wanatoa wapi? Wapendwa, ni zaka na sadaka unayoinunua inaenda kununua magari ambayo magari hayaendi kutembelea makundi yako mbali. Ndienda kundi moja wananiambia hata mchungaji tu hatumjui. Yaani mchungaji hajui hata kundi lake, alafu nasema huyu ni mchungaji. Ni viongozi vipofu wa vipofu, na wote wanaosapoti vipofu wanaenda kutumbukia shimoni. Amka mpendwa, amka kabla hujachelewa. Tuamke mpendwa, kabla hatujachelewa. Kazi ya Mungu inahitaji support. Sikiliza, anasema hivi anasema katika kitabu cha anasema hiki Wafalme na Manabii 675 ya kwanza, katika kazi ya matengenezo siku hizi Kunahitajika watu kama Ezra na Nehemia ambao hawatafifisha dhambi bali wataishambulia, watu ambao hawatakaa kimya wakati makosa yanapotendeka. Wakati zaka zinatumiwa hovyo, wapendwa watu wa Mungu watasimama imara kukemea uovu. Anasema wala kujipendeza mbele ya dhambi, hatutajipendeza mbele ya makosa kwa neema ya Kristo. Anasema ukali wa watu wachache utaleta neema kwa wengi. Watakumbuka kuwa kwa mtu anayekemea dhambi, Roho wa Mungu hukaa kwake. Sikiliza mpendwa, watu wa Mungu watakiwa wasimame kama Ezra, kama Nehemia, ambao wataogopa kuitaja dhambi kwa jina lake. Watu kama kina Yohana ambao walisimama kuwakemea kina Herode. Watu kama waliosimama kina Eliya wakawakemea kina Ahabu. Ahabu alikuwa mfalme wapendwa wa Israeli, mfalme wa kabila ya watu wa Mungu. Sikiliza, lakini alisimama kukemea uovu. Eliya akamkemea Ahabu. Leo watu tunaogopa kukemea uovu unaotendwa na marais wa General Conference huko, miunganiko ecumenism, akina Ganoune Diop wanaenda kwenye ekumeni, miunganiko, wanasema na sisi unajua kukaa tu hivi jumuiya ya Kikristo ni kama ekumene. Huu ni upagani wapendwa. Watu wa Mungu watasimama imara kukemea. Kwa nini? Shetani, Pambano Kuu, kurasa 595 aya ya pili. Shetani anajitahidi kuvutia usikivu kwa mwanadamu kuliko kwa Mungu. Anawatazamisha watu kwa maaskofu, kwa wachungaji na kwa maprofesa wa theolojia kama viongozi, badala ya kuchunguza maandiko ili wajue wajibu wao kwa ajili yao wenyewe. Kwa hiyo, kwa kutawala na kuongoza akili za viongozi hawa, anaweza kuwavuta wengi sana sawasawa na mapenzi yake. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, shetani amefanikiwa katika hili, kuwavuta watu kwake kupitia viongozi hawa ambao hata mwanzo walimkataa Kristo. Nukuu ya mwisho wapendwa, nukuu ya mwisho katika kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 315 aya 3 na ya 4. Viongozi hawa wapendwa hawajakabidhiwa ukweli wa leo, na kama ukitegemea upate kwao unapoteza muda. Tuzidi kuombeana. Yesu alisema pale, nakupa shauri. Baadaye mwisho alisema kwamba ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Kwa hiyo kama kweli watakubali, wachache wao watakaokubali kutoka humu wataokolewa, na wakitoka hawawezi wakawa wachungaji. Kwa nini nakwambia hivyo? Yaani leo mchungaji akisimamia kweli akaupinga uovu huo, lazima wamtoe. Majasusi hayakai na mtu anayewapinga. Sikiliza, anasema ni kwa hao wamtazamiao kwamba Kristo atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa wokovu. Waebrania 9:28. Kama ilivyokuwa kwa habari za kuzaliwa Mwokozi. Unakumbuka mpendwa, hii somo tulisoma. Kama ilivyokuwa kwa habari za kuzaliwa Mwokozi, ujumbe wa kurudi kwa mara ya pili haukukabidhiwa kwa viongozi wa dini za watu. Kwa nini wapendwa? Anasema walikuwa wameshindwa kutunza uhusiano wao na Mungu na walikuwa wamekataa nuru kutoka mbinguni. Wamekataje? Roho ya unabii leo wameikataa, matengenezo ya afya, ujumbe wa kutoka mijini, ujumbe unaoandaa watu wamekataa kabisa. Roho ya unabii wameikataa kwa njia ya kijanja sana. Sasa wengi wanasema lete wapi wapi kukataa nuru kutoka mbinguni ni kumkataa aliyeitoa, na mwisho wa siku kitakachooneshwa ni chuki na hasira. Sikiliza, anasema kwa hiyo hawapo miongoni mwa idadi iliyoelezwa na Mtume Paulo, bali ninyi ndugu wa gizani, hata siku ile wapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Sikiliza, walinzi juu ya kuta za Sayuni wangekuwa wa kwanza kupata habari za kuja kwa Mwokozi na wa kwanza kuinua sauti zao kumtangaza kuwa yu karibu, wa kwanza kuonya watu ili wajitayarishe kwa ajili ya kuja kwake. Lakini walikuwa wanastarehe wakiota amani na usalama, wakati watu walikuwa wamesinzia katika dhambi zao. Yesu aliona kanisa lake likiwa kama mtini usiozaa, umefunikwa na majani tele, lakini ukiwa hauna tunda la thamani. Mpenzi mtazamaji, Mpenzi mtazamaji, ninapohitimisha somo hili, nataka nikwambie, sambaza kwa kila unayefahamu ni mwanadamu, kila ambaye unafahamu kabisa anaweza kuaccess watu wakaamshwe. Kama unawapatia viongozi hawa ambao kama wachungaji wa zamani walishindwa kuhubiri ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya kwanza, unabii ni ule ule wapendwa, unajirudia. Kuja kwa mara ya pili hawatahubiri. Sasa hivi tupo kabisa 2024, sasa hivi tunaelekea kabisa ukingoni, tupo ukingoni, lakini bado ujumbe wa kutuamsha umekauka ndani ya kanisa. Wale ambao wamepewa mamlaka ya kusimama mbele ya watu wengi ili waonyeshe kwamba ona tulipofikia, wamenyamaza kimya. Wachungaji wameshikwa, wameongwa madongo ya pesa, dongo nene la pesa, chukua hili. Wanaunyamazia ukweli, hawausemi. Kama tulivyoona sasa hivi shetani ameanza kutafuta hata wanaohubiri ukweli. Sasa hivi wanakimbilia kutangaza pai, watu wajiunge kutafuta pesa pai, wajui nyuma ya hicho ajenda nini. Kumbuka, lazima tuanze kujiandaa, lazima tuanze kuandaa wengine. Wapendwa, pesa yako sapoti kazi ya Mungu ambayo watu wanahangaika, watu wa Mungu wanahangaika namna ya kukufikishia ujumbe. Watu wa Mungu wanalia, wanahangaika, wanakutana na michosho mingi, lakini kwa ajili ya wewe na mtu fulani uweze kupata ujumbe. Wapendwa, nataka nikwambie, sapoti kazi ya Mungu. Kama utaendelea kusapoti kule kwa ukweli ambako hauhubiriwi, wapendwa, unapoteza pesa na muda. Utakuja kukumbuke umechelewa. Nabii alionyeshwa watu wakilia, wakiwalilia wachungaji wao, ona waliokuwa wanahubiri hizi kweli mliowaita wazushi. Wapendwa, lakini aliona kwamba hakuna aliyekuwa salama, wote waliangamia, na wachungaji washiriki wakaanza kunyanyukiana, ni wewe ulinizuia. Wapendwa, siku moja utakuja useme kwamba oh, ni nini kilinifunga mpaka nikawaelewa hao wachungaji. Wamefundishwa theolojia za hovyo sana kukuteka kwenye akili yako. Na kumbuka, falsafa zote za Wagiriki ni kukuharibu uelewa, uhisi kama uongo ni ukweli. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie uovu mwingi umetendwa sana na viongozi wetu, ambao mwingine hata ni aibu. Makanisa yetu wanafanya kuwa sanaa. Miziki ya sasa hivi, elimu imebadilishwa. Hata elimu ya Waadventista wa Sabato haikuwa hii. Kila kitu, mahospitali hayakuwa haya, lakini leo ukweli umefutiliwa mbali, haupo. Ya nini uendelee kusapoti huko? Wapendwa, ni kipofu tu ambaye hajui ukweli wa leo ndio atakayeendelea kusapoti huko. Najua wengi watachukia kwa sababu hawaupendi ukweli, lakini wale wachache ambao watakaona huu ni ukweli, mpenzi mtazamaji, usichukie, furahia kwa kupata ukweli. Ni ukweli tu pekee ndio utakaotuweka huru. Hatutawekwa huru tukiendelea kudanganywa kwenye uongo. Mpenzi mtazamaji, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, tujiandae kabla hatujachelewa. Sambaza video, subscribe kwa ambao hawaja subscribe ili watu waendelee kubarikiwa. Barikiwa, asante. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu ketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu umetupatia tena nafasi hii kuweza kujifunza maneno yako. Jina lako litukuzwe. Mtumishi wako ameweza kusikiliza ujumbe wa leo, ameweza kusikiliza namna yanavyotakiwa kusapoti kazi ya Mungu kwa zaka na sadaka. Msaidie mtoto wako aliyekuwa anafikiria ni wapi nitapeleka pesa hii nilionayo. Jua kuna mtu fulani amekusanya pesa, anaona uovu mwingi, ameshindwa hata pa kupeleka. Bwana, asante kwa somo hili ambalo litaenda kumfungua na kujua kwamba kazi yako hii inayofanyika tunayoifanya na inayofanyika pia kwa baadhi ya huduma mbalimbali. Bwana, msaidie akaweze kusapoti kazi ili uweze kusonga mbele ya kutoa ujumbe huu wa mwisho. Na sisi Bwana ambao umekubali tuweze kusimama kwa ajili ya kufanya hii kazi, tusaidie tukatende yote sawasawa na ulivyoelekeza Bwana. Msaidie, mbariki mtazamaji na msikilizaji, msaidie na kumwandaa kwa ajili ya kujiandaa. Najua wengi wapo wanawaza sana kutoka mijini, Wanawaza mambo mengi namna gani. Bwana, ninakusihi kamtazame mama yule, kamtazame baba yule, kamtazame kijana yule, mtoto yule, binti yule, kamtazame Bwana anapotafakari na kuomba na kufunga na kulilia wewe. Fanya njia, fungua njia Bwana kwa ajili ya wokovu wa maisha yao. Bwana, tunakusihi kwamba utakuwa pamoja nao, hata wachungaji ambao wameikataa kweli. Wapo wale huenda yamkini bado nafsi zao zinawasha kwamba mbona ukweli huu tumeunyamazia kimya. Bwana akafanye kitu kwa ajili ya wokovu wao, wasaidie wakaichague kweli, hata kama watanyang'anywa uchungaji, huo ni uchungaji tu wa jina, lakini sio uchungaji wa kweli. Wasaidie wakafanye maamuzi sahihi. Bwana, sante kwa sababu umetupatia chakula chako cha kiroho. Endelea kutupatia muda tena wa kuweza kutafuta zaidi na zaidi ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya kuokolewa. Sante kwa sababu utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.